Moto ya Masakari, nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika?
Twende kazi wewe. Wacha niwasikie kabisa. Kenya sasa. Let me hear you say.
Asante DJ. Voi oye! Mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikuja na baba yetu hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka nichukue fursa hii, maana tunakutana na nyinyi kwa mara ya kwanza tangu mpoteze baba yenu. Niseme poleni sana na nyinyi kwa kumpoteza baba yenu. Niseme asante sana watu wa Voi na watu wa Taita Taveta. Miaka yote ambaye baba amekuwa akitembea katika siasa, mumemshikilia, mumemuunga mkono na mlikuwa mnampigia kura. I can assure you, wherever Baba is right now, he is proud of you, the people of Voi. Mjipigie makofi. Jambo la pili, wakati nilikuja hapa na baba mara ya mwisho, nilikuwa na majina makubwa, nilikuwa na mataji ambaye baba alikuwa amenipatia yeye mwenyewe. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama, nilikuwa naitwa naibu kiranja walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini kawaida baba akikufa, wakora wanaingia wanachukua mjane, wakora wananyang'anya watoto wao mali. Wameninyang'anya katibu mkuu, wameninyang'anya kinara wa pale bunge, wamesema siwezi sema mimi ni SG tena, lakini vijana wamenihakikishia leo ya kwamba sio SG tena, ni HE. Munajua HE nyinyi? Voi oye! Hiyo HE si inatoshana na mimi? Wangapi wanasema HE si mbaya? HE si mbaya. Asante sana. Nataka nichukue fursa hii nimshukuru ndugu yangu Mwashako. Njoo hapa ndugu yangu Mwashako. Wakati tumeanza vuguvugu hili ambalo linaitwa Linda Mwananchi, huyu Mwashako ametembea na sisi kila mahali. Na nataka niseme kama ndugu yako, asante kwa kuinua Linda Mwananchi. Tumetembea na yeye Kenya mzima. Nasikia mnataka na yeye pia mbadilishie jina. Mnataka kubadilisha jina ya Mwashako. Ati gavana wa Taita Taveta ndio huyu Mwashako, mtamuunga mkono. Asante Mheshimiwa ndani ya chama cha ODM. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu amesababisha kwamba spirit ya baba itembee na sisi. Tuko na DJ wa baba ako hapa, anaitwa Spider mwenyewe.
DJ Spider-Man.
Tumetoka na kila kitu. Saa hii kila mtu anajiita Linda Mwananchi, si ndio? Mheshimiwa Mwashako, watu wako wa Taita Taveta wajue ya kwamba tumetembea na wewe kule Western, Nakuru, hakuna kura ya Kasongo kule Nakuru. Mmetuona Umasaini kule Kajiado, tumekuwa Narok, Wamasai wamesema Ruto ni one term. Sasa anakaa huko State House anatuambia ati kura yake iko Voi. Hapa Voi. Tumeenda mpaka Kisumu, walikuwa wanatudanganya ati Kisumu ni watu ya two term. Hakuna kura ya Kasongo huku. Sasa nyinyi watu wa Voi, nyinyi ndio mtaharibu kura kweli hapa Voi. Nataka mseme mpaka ifike kwa hiyo shamba yake. Taita Taveta munasemaje? Ati Voi munasemaje? Aende nyumbani asiende? Biashara zimefungwa, hata wale ambao walikuwa wameajiriwa wengi wamefutwa kazi kwa sababu ya ile ushuru ambaye Kasongo amewekea mashirika katika taifa letu la Kenya. Na jambo la kuvunja moyo zaidi, kama ni stadium wacha ikae, barabara zako wacha zikae. Wamama wetu wanasema wanataka vijana wao wawe hai, wakue waende shule, wasiambiwa hapa Voi anajengea nyinyi stadium. Ajuaye Na mtoto wake, mtoto wako maisha yake, unachagua mtoto ama stadium? Maisha ya mtoto ni muhimu ama ni stadium? Kwa hivyo tunamwambia Mheshimiwa Ruto, tunataka kurudisha taifa letu katika reli ya maadili yaliyomo ndani ya katiba yetu. Unaletewa masubaru ya DCI hapa, unapelekwa vijana, nataka mnisikize vizuri sana. Wawekezaji wanaweza weka pesa yao hapa. Hakuna mwekezaji anaweza kuleta pesa hapa aanzishe kiwanda ambapo ati ikianza kufanya kazi namna hii Ruto tu na moja ni ya rais. Anaambiwa hata ukienda mahakamani ukipewa hiyo title, tunataka turudi katika. Kuna mtu ambaye anachukua ushuru anaweza kushindwa kujenga barabara ama reli, kwa sababu hiyo vitu yote ni haki yetu, si ndio? Iwapo unachukua ushuru, tunatarajia kwamba utatujengea barabara, na nataka mjue dikteta anajenga barabara na za binadamu na kuheshimu demokrasia ndani ya nchi yetu. Nyinyi mnafikiria Moi pia alijenga stadium ama mjui? Kiwanja cha Kasarani kilijengwa na Moi, kiwanja cha Nyayo kilijengwa na Moi. Hapa wako tayari kurudi kwa hiyo maisha ya Moi ile tulikuwa. Mheshimiwa William Ruto akanyage, kwani wananyakua mashamba yenu, na mimi najua nyinyi mnajua nani ananyakua mashamba yenu. Mnajua nani ananyakua mashamba hapa? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Imefika wakati mpaka yote inaelekea kwa shamba yake. Alisimama hapa Taita Taveta wakati wa uchaguzi akawaambia chini ya siku 100 mtakuwa mnakunywa maji ya Mzima Springs. Maji ya Mzima imefika kwako, imefika kwako. Alisema sasa jamaa wa Kajiado wamekuja, wanasema pia aliwadanganya mambo ya hapa Taita Taveta. Sisi Taveta chini ya Mheshimiwa Mwashako. Kumbe hii kuweka stima na mambo mengine inaweza kufanyika tu ni kujifanya wanajifanya hawana pesa, kwa sababu mwisho mtasimama na sisi ama ni